1,040 or 42 housing units. Alafu awamu ya pili imeanza vile vile na nyumba zingine 2,000. Kwa hivyo nyinyi wote na wale wengine ambao hawako hapa leo, hii kazi ikianza from tomorrow, kwa sababu hii sasa ndio itakuwa kazi yetu ya kwanza kufanyika using new technology. Yeah? Hapa itakuwa ni concrete, si ndio? Aluminium formwork na concrete. Hatutakuwa na mawe sasa hapa, itakuwa na concrete ndio hii mjengo itembee haraka haraka. Ndio tuhakikisha kwamba watu wa Smart City ya hapa Konza, being one of our flagship programs in Kenya of the first smart city, not just in Kenya, but in our region. Yeah? So na nyinyi hapa tutakuwa na watu watakaofanya kazi zaidi ya 1,000, 2,000 watafanya kazi hapa, na sio siku mbili, watafanya kazi hapa for the next 10 years, kwa sababu tukimaliza hii nyumba 1,000 iko nyumba 2,000, alafu mpaka ifike 10,000 housing units ambayo itaendelea hapa. Mimi nauliza nyinyi, mko tayari tuendelee na hii kazi? Mko tayari? Tuko na mafundi, architects wako hapa, plumbers wako hapa, engineers wako hapa, electricians wako hapa, masons wako hapa, carpenters wako hapa, electricians ndio? Ama si mko hapa nyinyi wote? Mnasema hii kazi iendelee ama isiendelee? Sasa mnasikia kuna watu wengine watu wanasema watakuja kusimamisha hii kazi. Mnaona hii watu kama wako na akili kweli? Eh? Wako na akili kweli? Ati wanasema sijui hata wanafikiria namna gani. Ati hii program ya affordable housing ati watakuja kusimamisha, sijui wapatie nani, sijui wavunje wapi. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu. Eh? Hawa watu mnasema wako ovyo. Sasa unajua nilikuwa nafikiria ati watasema huyu Ruto amepanga kujenga nyumba 200,000 kila mwaka. Sisi tutakuja kuongeza badala ya 200,000 wakuja waongeze ikuwe 300,000. Lakini wanasema ati ile 200,000 imetengenezwa watakuja kuvunja. Si hawa watu, tuseme ukweli, si hawa watu ni wajinga? Yaani hawana maana. Eh? So mimi nataka niwaeleze. Na hii program ya housing sio hapa peke yake inaendelea, inaendelea Kenya mzima. Na ni kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba ajira inapatikana, number one. Number two, tunaondoa watu wengi wanaoishi katika vitongoji duni. Watu wanaishi mahali ambapo hakuna choo, hakuna maji, hakuna stima, hakuna barabara, watu wanaishi kama wanyama. Na ili kubadilisha Kenya hii, lazima tuwe na mpango, lazima tuwe na program kama hii. This is how we are going to change Kenya. Mimi nataka niwaulize, kama ungeanza kazi hii ya affordable housing miaka 20 ambayo imepita, si Kenya hii ingekuwa imebadilika by now? Ama namna gani? Na kama mnaona hii tunafanya saa hizi, na hii ni kazi ya mwaka moja na nusu, miaka 5 je, miaka 10, miaka 20 tukiendelea na hii kazi, si Kenya itabadilika? Itabadilika ama itabadilika, my friends? Na hapa iko nyumba kwa hii smart city ambaye mwananchi kama wewe unaweza kulipa 3,800, nyumba inakuwa yako. Wewe mtu ya wewe, hata kama wewe unafanya kwa mjengo, unaweza kushindwa shilingi 3,800 kwa mwezi. Si hiyo ndio mnalipa saa hii kwa mahali ama? Si ndio saa hii mnalipa huko chini kwa nini? Eh? Kwa kijiji. Ati kijiji inaitwa nini? Malili. Si ndio mnalipa ama Malili? Mnalipa hiyo 3000, nyumba haina maji, sijui haina stima, ni watu mali bure. Haina choo, choo ni ile ya kukodesha na watu kushare na watu wengi. So hivyo ndivyo tutabadilisha Kenya. Niwaambie my friends, hii Kenya kubadilika imechelewa. Nyinyi mnanielewa? Hii kazi ambayo tunafanya saa hizi ingekuwa imeanza 30 years ago.
Lakini mtu ya kuamua alikosekana. Sasa mimi nimefika hapa, na hiyo ndio kazi yangu. Mimi nitaamua mpaka hii Kenya ibadilike. Wenye kunipigia makelele waendelee, lakini mimi I'm focused. Ama namna gani? Sasa niwaambie, mimi sifanyi kazi ya urembo. Mimi siuzi peremende. Eh? Mimi siuzi ice cream. Mimi napanga vile Kenya itabadilika. Na Kenya ibadilike sio kazi rahisi. Ama namna gani, my friends? Hata wewe kazi ambayo unaona ni ya maana, si lazima utoe jasho? Ama ile rahisi ni ya kucheza dance. Unaweza hapo dance, bas, mambo inaisha. So anyway, mimi nataka niwa encourage, niwaeleze kazi iko hapa ya engineers, ya plumbers, ya carpenters, ya masons, wale wengine wote, na hiyo kazi itaendelea, sio Konza peke yake, itaendelea kila sehemu ya Kenya mpaka hii Kenya ifike first world. Si mmenisikia nimesema hii Kenya lazima tuibadilishe? Tumechoka na hii kazi ya third world hii. Mahali hakuna sijui kazi, hakuna pesa, umaskini imekita mzizi, tuwezi kuwashughulikia wananchi wetu kwa mambo ya madawa. Hii ni lazima tuibadilishe. And I am committed to making sure that we change this country. Na nyinyi msikuwe na wasiwasi. Unajua watu wengi wakati tulisema tutafanya hii kazi, walisema ati sisi ni waongo. Oh, huyu anaongea tu, huyu anaongea. Sikizeni, mimi nilikuja hapa Konza 2014. Mnanielewa? Hii Konza ilikuwa msitu siku hiyo 2014. Kuanzisha hii ujenzi awamu ya kwanza ya hii mabarabara. Watu wakawasema huyu mtu ni wazimu. Ati anasema hapa itakuwa town, itakuwa town wapi kwa kichaka? Saa hii Konza hii si ni city? Unaona sura siko ama haiko sura? Siko sura ya city hapa tayari. University ndio hii iko hapa, ile university kubwa ambayo itakuwa the first university ya science ambayo itakuwa inatoa masters. Hapa tuko na mambo mengi ambayo yatabadilisha hii Konza City, the first smart city in Kenya. Na nimekuja hapa kuanzisha sasa hiyo horizontal infrastructure. Juzi last week niliongea na Prime Minister wa kule Italy. Sasa tumepata pesa ingine ya kusongesha hii miradi ikae sawa sawa. So you people, I want to ask you, sote, kila mtu afanye bidii. Wewe ukiwa plumber ufanye bidii. Wewe ukiwa engineer ufanye bidii. Wewe ukiwa mtu ya mkono fanya kama unamfanyia Mungu. Ama namna gani bwana? Kila mtu ang'ang'ane. Na sikizeni, lazima tujiamini. Unajua kuna watu wengi hawaamini, ni watu tu ya kung'edhi hapa, hawana mbele, watu useless. You know? Ukisikia wanaongea wanaongelelea Kenya, wanasema hii Kenya hakuna, hii Kenya ni bure, hii sijui nani ni bure. Hawaoni chochote kizuri katika taifa letu. Mpaka hata wengine unasikia wanasema ati Kenya is a failed state, na yeye anatafuta uongozi. Sasa wewe huamini nchi yako, huamini maana ya nchi yako, unataka kuongoza hewa, my friends, ama namna gani? You know? So lazima tujiamini, tuamini nchi yetu. Hii nchi tutaibadilisha wenyewe na nguvu yetu na mipango yetu na akili tulio nayo na mipango tutakayoweka. Na ndio mnaona hata mimi nimetengeneza serikali ya broad based ya kuleta kila mtu, kila mtu akae hapa ndani, tupange mambo ya Kenya pamoja. Ama namna gani? Hii kuvutana, chuki, ukabila, watu kutengana inatuletea hasara. Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Ama namna gani, my friends? Tuendelee namna hiyo. Basi wacha najua nyinyi ni watu mko busy, nisiwaongeleshe sana, najua mko na kazi. So asante sana, asante kwa kutukaribisha hapa Konza na tunawapenda. Hapa wacha niwaonyeshe viongozi wetu hawa. Huyu ni waziri wangu Alice Wahome, ndiye anasimamia mambo ya housing. Huyu ni PS wake ambaye anapanga mambo ya housing. Tuko na huyu Kawaya ni mbunge wetu wa hapa Mwala. Huyu Fabian ni mbunge wetu wa kutoka Kangundo.